Coach, welcome to Lindi, Ruangwa. It's going to be your first match of the league. How you guys challenge yourself throughout to go to achieve our goals in the all matches of the season? How are you prepared for tomorrow's game?
To be honest, I don't think we got enough time to prepare, because from the game in Zanzibar coming here, but fortunately, the way we prepare our team, we've got our own structure, our own approach, both offensively and defending. And I also know a little bit about the coach, Juma Mgunda, and his style of play. Normally a 4-2-3-1, with a very solid back four that does not change that much in Machele, Bakari, the right centre back, Mfuko, the left centre back, Rogers, the right back, and the striker Ngoi Ngoi, and I think Maswaki in the central midfield being some of their key players. So he's a tactically sound coach. We know he likes a low block, but the good thing is that he's also a possession-based coach. So we are hoping we'll be able to find the openings in certain areas of the pitch that we have identified.
It's going to be away game, and all over Tanzania, where Young Africans goes, also Young Africans going to be home in that pitch. How do you feel to be welcomed with Wananchi here?
I really appreciate the support. I think Mwananchi is giving us the 12th player, which always gives us a chance to play with an extra player on the pitch. And that is very important. The support, the vibe, the singing outside drives the team, and it helps the team to drive still. And we are hoping with that kind of support and the kind of football that we are looking to play, we might achieve our ultimate objectives.
Yeah. Coach, from your squad, are there any players who will be missing the game for any reasons?
Yeah, there are long-term injuries in MZIZE, Job. Those are our long-term injuries. But we also have some registration issues here and there. But generally, the squad that was in Zanzibar will be here in the same way.
Coach, talking about Namungo, one among the tough opponents in the Premier League, because also they have the experienced players. You have mentioned some of the experienced players. Also, Young Africans has got a lot of experienced and matured players. What are we going to face tomorrow? What should we expect on both teams having experienced players meeting and fighting for 3 points tomorrow?
I do believe the game on the side of Namungo will be more transition-based. I think they will be hoping to catch us with counter-attacks and break attacks, and they are very strong in that type of a game. But it would be nice to see whether they'll be able to continue with their build-up, because the coach is a very good coach. I have a lot of respect for him. And I know him from the time he was even with the national team and with Simba. I followed how he plays his football. And it is also impressive to play against a team that will try to play, because that's what Namungo does with their coach. But I foresee the game being played in one half with possibilities of breaks and counter-attacks on the other side.
Thank you very much, Coach. Coach, thank you. Now let's proceed with Bakari.
You know, when I was still a teacher, I used to say the kids must talk, because when the class is making noise, I used to say, I don't mind their noise because it's a sign that they are talking, but I want them to talk in English, because I knew when you ask them to speak in English, it's quite tough.
So even here, I can see the class is big, but English is a problem. Thank you.
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama salimini kwa wachezaji wote na tupo kwa 100% kuweza kesho kuweza kuikabili timu ya Namungo. Nadhani tumekuja hapa ni mechi ya kwanza. Kwa hiyo kila mmoja hajacheza mechi hata moja, lakini wenzetu washaweza kutuona katika mchezo ambao tunacheza katika watani wetu wa jadi, lakini sisi bado hatujaona. Nadhani timu kidogo imebadilika na kesho nadhani tutakutana uwanjani, tutajua nani ambaye ataweza kupata matokeo mazuri.
Kupitia mchezo huo uliopita, kuna namna mmeongeza morali kuelekea mchezo wa Namungo?
Morali ipo juu, morali ipo juu kila siku, maana kila siku tuna train na Namungo si mara ya kwanza kucheza nao, ni timu ambayo tunaijua, ni timu ngumu, timu tough na wachezaji wazuri. Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri kuweza kukabiliana nao kesho. Nadhani tukipanga vizuri tutaweza kuchukua pointi 3.
Captain, pengine unazungumza nini na wachezaji wenzako kambini kuelekea katika huo mchezo hasa ambao kwa mara ya kwanza wanakwenda kucheza ligi ya NBC kesho?
Kuzungumza nao ni kuweza kila mechi tuweza kupata pointi 3 tuweze kushinda. Lakini hakutana timu ambayo sio timu dhaifu, timu ambayo ni ngumu. Timu ngumu lakini sisi kama wachezaji tumeweza kuambiana kwamba umuhimu wa ligi kama NBC ni kila mechi za kupata pointi 3. Kwa hiyo ndio kitu cha umuhimu tunaweza kuzungumza kwa wachezaji wote.
Mashabiki wa Young Africans, Bakari, wananchi popote Yanga inapokwenda, wananchi wanakuja kwa namba kubwa.
Yeah.
Una wito gani kwa mashabiki wa Yanga kesho?
Sisi tunaambia kwamba waje kwa wingi, waje kwa wingi kusupport timu yao, kusupport jeshi lao, sababu hii ndio timu yao na kesho ndio mchezo wa kwanza. Tumekuja hapa Lindi, nadhani mashabiki wa hapa na wanatoka mikoani huko waweza kujaza uwanja, kesho tunaweza kuonyesha mchezo mzuri. Naam.
Mwamnyeto, moja kati ya vitu ambavyo nimeobserve kwa mashabiki wa Yanga ni kwamba wana matumaini makubwa sana ya kuendelea kufanya vizuri, kama kauli mbiu ambayo wanaitumia wenyewe kwamba mwakani tena, mwakani tena. Hii inawapa picha gani hasa katika kuhakikisha na nyinyi mnatekeleza wajibu wenu ili msiwaangushe kwenye msimu huu?
Sisi wajibu wetu ni kucheza uwanjani. Wao wajibu wao ni kuja uwanjani kuweza kutusupport. Mwakani tena ni maneno, lakini mpira unachezwa uwanjani na kila timu kukutana nayo ni finali. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri kwa kila timu tutakutana nayo tuweze kupata pointi 3. Wao kazi yao waje uwanjani waweze kutusupport kwa 100%. Shukrani.
Shukrani.